Umekuwa ukistruggle kuhusu mafuta gani unapaka kwenye ngozi yako? Kila siku ukipaka mafuta ya kukataa, mara leo mafuta haya, mara leo mafuta haya, mara leo mafuta haya. Well, leo nina suluhisho kwako. Uwe na ngozi mbaya, ngozi nzuri, uwe na ngozi ya mafuta, ngozi kavu, ngozi yoyote, mafuta haya yanakufaa. Keep watching. Ngozi mbaya inaboa, inakera, inakupotezea confidence na pia inaweza kusababishia matatizo tofauti tofauti kama kansa ya ngozi. Hivyo basi, itunze ngozi yako na uipende ngozi yako. Kuna mafuta mengi sana ya ngozi. Okay? Kuna mafuta ya kujichubua, mafuta ya kawaida, mafuta ya kung'arisha, okay? Kuna mafuta tofauti tofauti ya ngozi. Lakini ambao huwa wana struggle sana kutafuta mafuta ya ngozi ni wale ambao wanakuwa na matatizo tofauti tofauti kwenye ngozi. Tatizo hilo linaweza likawa chunusi, mabaka, discoloration au maumivu. Well, mafuta hayo basi ni kama yale ambayo watu wengi sana wanapenda kutumia. Kwa mfano American Dream, Carolight, Brownstone, Palmer's na lotion nyingine nyingine nyingi tofauti. Na mafuta haya yote yamekuwa categorized. Yani kuna ambayo ni ya oily skin, ya dry skin, ya ngozi ambayo ni sensitive na ngozi ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo mtu anapoenda kununua mafuta, akifika dukani anaanza kuuliza ngozi yako ni aina gani? Labda unamwambia ngozi yangu mimi ni dry skin, atakupa mafuta for dry skin. Unamwambia mimi ngozi yangu ni oily skin, atakupa mafuta for oily skin. Lakini sio wote ambao tunajua ngozi zetu ni za aina gani. Well, leo nina suluhisho for that, okay? Mafuta ambayo nitaenda kuonyesha leo ni mafuta ambayo ni 100% all skin types. Yani mafuta ambayo yanaweza kupakwa na mtu wa ngozi ya aina yoyote na yakafanya kazi vizuri kabisa. Mafuta ambayo naweza kureveal leo, mimi binafsi nimekuwa nikiyatumia for almost mwaka mzima right now. And I really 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 love it. Yani nayapenda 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 ya mafuta kwa sababu yamekuwa yakifanya ngozi yangu iwe nzuri, na kwa sababu mimi hapa I always do makeup, na ngozi ambayo unaifanyia makeup kila siku inatakiwa unaitunza sana ili uepuke madhara tofauti tofauti ya kutumia vipodozi kwenye ngozi yako kila siku. Kwa hiyo mafuta haya yamekuwa yakinisaidia sana, ndio maana mpaka leo ngozi yangu iko strong and I still do makeup kama mnavyoona penye nimepaka makeup because najiamini. Yeah, najiamini ngozi yangu kwamba haitoharibika kwa sababu nina kitu ambacho kina i-protect au kina ilinda ngozi yangu. Mafuta yenyewe ni African Shea Butter, unrefined shea butter. Hii hapa jamani, shea butter. Jamani, hii shea butter hii hapa. Viungo ambavyo vimetumika kuitengeneza ni 100%. Nikisema 100% namaanisha 100% natural kama hapa ilivyoandikwa. Yaani ni 100% natural, 100% asilia. Okay? Viungo ambavyo vimetumika hapa ni vizuri jamani, and ndio maana haya mafuta yanasaidia sana sana sana. Sio ngozi tu, yanasaidia nywele, kucha na shea butter jamani. Kazi yake kubwa ni kurejuvenate. Nikisema kurejuvenate namaanisha kutengeneza seli za ngozi yako kurudi kuwa upya. Kama seli za ngozi yako zilikuwa zimechakaa, yani ngozi imeanza sasa kuchakaa, hii hapa kiboko inaziamsha upya kabisa, zinakuwa mpya. Sasa hapa naenda kuambia faida kuu tano za hii shea butter. Ya kwanza kabisa, inatibu ngozi kavu na eczema. Eczema ni ugonjwa wa ngozi ambao unasababisha ngozi kuwa ni kavu sana na inaanza kubanduka banduka. Okay?
So hii shea butter inasaidia sana kutibu ngozi ambayo ni kavu na mtu mwenye ugonjwa huo wa nini? Wa eczema. Kwa hiyo unakuwa unaitumia inasaidia. Kazi ya pili ya hii shea butter inakupa nafuu ya maumivu ambayo inaweza kusababishwa na uvimbe tofauti tofauti kwenye ngozi yako. Labda umepata uvimbe kutokana na kitu chochote kwenye ngozi yako ambacho kimeleta huo uvimbe. Hii shea butter itasaidia kupunguza maumivu ambayo unayopata kutokana na huo uvimbe. Uvimbe kwenye ngozi unaweza kuwa kama hivi. Kazi ya tatu ya hii shea butter ni inaboresha utulivu wa misuli na kuondoa ugumu. Sawa, kama misuli yako huwa inakaza sana au misuli yako huwa hai relax, yani misuli yako haina relaxation. Hii hapa inasaidia kuboresha utulivu wa misuli yako, okay? Kazi ya nne ya hii shea butter ni kwamba inaweza kufanya kazi kama sunscreen au kizuizi cha makali ya jua kwa sababu ina vitamin E na vitamin D. Kama tunavyojua vitamin E na vitamin D kwenye ngozi zina act kama sunscreen. Kwa hiyo hii ina hizo ingredients, so inasaidia, okay? Na kazi nyingine ya hii shea butter, kazi ya tano na kazi kubwa kabisa ya hii shea butter kama nilivyosema, ina rejuvenate, okay? Inarudisha ubora na inarudisha utotoni, yani skin cells, yani seli za ngozi yako. Kama ngozi yako ilikuwa ina mikunjo, kama ngozi yako ilikuwa ina kitu chochote kibaya ni kwenye ngozi, mikunjo, miwasho, minini, hii hapa inafanya kazi ya kutoa zile seli mbaya na kurudisha seli nzuri. Personally imenisaidia sana sana sana. Kuna kipindi nilikuwa napaka makeup mbaya, yani makeup ambayo ilikuwa imenikataa, yani unajua kuna makeup ambazo ukipaka kesho yake ukiamka baba lai. Hapana ise. Kwa hiyo ilinisaidia sana kurudisha ngozi yangu kuwa katika hali yake ya kawaida. Nilitumia kama wiki moja tu, yani wiki moja like nilishangaa yani ngozi yangu ilivyorudi vizuri, na hadi leo siwezi kuiacha, naipenda sana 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 sana. Kwa hiyo naweza kuirecommend kwa watu ambao mna ngozi mbaya jamani, na kama nilivyosema haichagui uwe na ngozi dry, uwe na ngozi normal, uwe na ngozi ya mafuta, uwe na ngozi yoyote, hii haichagui. Na kingine haikuchubui jamani, maana kuna mafuta mengine yani ukipaka kesho yake ukiamka unadhani so wewe, yani unaweza kuuliza umekwaje, umekwaje.
And that's it guys, asanteni sana kwa kuangalia video hii, na bila kusahau jamani, usitumie chemical nyingi sana kwenye ngozi yako, maana unaiharibu na itakuwa mbaya mbaya kabisa, okay? And hii shea butter inapatikana kwetu, unaweza.